Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise God. Wakati huu ningependa tuweze kujifunza neno kwa ufupi ili tuendelee katika maombi asubuhi ya leo. Nashukuru Mungu ambaye ametujalia neema hii siku ya leo. Mungu ambaye ni mwingi wa rehema na upendo na kutuwezesha kuona siku hii ambayo wengi walingojea kuiona, wengi walitarajia kuiona, japokuwa sio wote wameweza kuona siku hii, lakini sisi tuna sababu ya kumshukuru Mungu na kumtukuza Bwana kwa wema na fadhili zake. Leo tutaangalia ama somo letu ni kwamba the power of resurrection, the power of resurrection, nguvu za ufufuo, nguvu za ufufuo, the power of resurrection. And we can say that this refers to the divine ability to bring something back to life. This refers to the divine ability to bring something back to life, such as the resurrection of Jesus Christ from death to life. It is ability, divine ability to bring something back to life, such as the resurrection of Jesus Christ from death to life. Kitabu ambacho tutasoma ni kitabu cha Marko mstari wa 16, sura ya 16 mstari wa 5 mpaka mstari wa 7. Kitabu ni cha Marko sura ya 16 mstari wa 5 mpaka mstari wa 7. Na kabla hatujasoma, wacha tushukuru Mungu kwa neno lake. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, ewe uishie milele, tunakupa sifa na utukufu asubuhi ya leo Bwana. Tunakushukuru kwa fadhili zako, tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru kwa upendo wako mwingi Bwana, ulioupenda ulimwengu ukamtoa mwanawe Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu Bwana. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Wakati huu Bwana tunanyenyekea mbele zako tukiomba neema yako na rehema zako. Baba, tunaposhiriki katika neno hili, wacha likawe neno la baraka kwetu katika jina la Yesu. Asante kwa ibada hii Baba, ukachukua ushukani katika jina la Yesu, kaweze kutawala, nguvu zako zikawe pamoja nasi katika jina la Yesu. Uinuliwe na uheshimiwe, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Nguvu za ufufuo, the power of resurrection. Kwa sababu leo ni siku ambayo tunasherehekea kufufuka kwake Yesu Kristo. Katika huu msimu wa Easter tunajua ya kwamba Yesu alishinda mauti, yeye aliweza kushinda yote. Leo yeye anaishi, anatawala milele, siku zote yeye yupo. Katika kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 5, Biblia inasema ya kwamba wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayupo hapa. Tazameni mahali walipomweka. Praise God. Unapoanzia sura ya kwanza katika kifungu hiki cha 16, tunaona wale wanawake watatu ambao walirauka Alfajiri na mapema ili kwenda kaburini kuupaka mwili wa Yesu Kristo mafuta. Nao wanawake waliondoka wakiwa wanaenda, lakini walikuwa na swali moja ambalo walikuwa wakijiuliza: je, ni nani atakaye tuondolea jiwe? Kwa sababu katika kaburi kulikuwa kumefunikwa jiwe kubwa ambao kwa uwezo wao hawangeweza kuliondoa. So walienda wakiwa wanaulizana swali hilo, kwa sababu wanaenda, lakini kuna kitu ambacho kitawazuia hao kufikia kutimiza malengo yao walio nayo. Wakawa wakijiuliza hilo swali, lakini bado katika hilo swali wakijiuliza, hawakukatisha safari yao, hawakukata tamaa kwa ajili ya malengo yao. Wao waliendelea na safari yao wakiwa na hiyo swali ambalo linawasumbua mioyo zao, nani atakaye tuondolea jiwe? Bwana Yesu apewe sifa. Hawa wanawake walikuwa na imani, hawa wanawake walikuwa na ujasiri, japokuwa kuna kizuizi ambacho pengine kitawazuia kutimiza malengo yao, lakini hawakusema kwa sababu hatuna mtu atakayetuondolea jiwe, sasa hatutaweza kwenda, maana hatutamfikia, hatutafikia mwili huo. Bali hao waliendelea na kwenda. Bwana Yesu apewe sifa, bila kukatishwa tamaa, bila kuona hicho kizuizi ya kwamba kitawazuia, wakawa wanaenda kwa imani, kwa ujasiri, japokuwa kuna kizuizi, lakini bado wanaendelea na safari. Bwana Yesu apewe sifa. So inatupasa wakati mwingine tuwe na imani hata kwa mambo ambayo tunaona kana kwamba hayawezekani. Kwetu ndiyo hayawezekani, lakini kwa Mungu wetu yanawezekana. Wewe angalia hawa wanawake, kuna jiwe ambalo wanajua hawataweza kuliondoa, hawana mtu wa kuwaondolea, lakini bado wana imani, wana ujasiri ya kwamba tutaenda na tutaweza kuupaka mwili wa Bwana Yesu Kristo mafuta ambayo alikuwa nayo manukato. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa kifungu mstari ambao tumesoma, walipokuwa wanakaribia kufika, wakatazama kwa umbali, wakaona lile jiwe ambalo walikuwa wakijiuliza nani ataondolea, limeshaondolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaona hilo jiwe limeondolewa, na kuna Biblia inasema kijana ameketi pale ambaye alikuwa ni malaika, ameketi kwenye jiwe hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo swali ambalo lilikuwa linawasumbua kutoka mwanzo walipoanza, walipokuwa wakienda, hilo swali walikuwa wakisumbuliwa nalo, nani atakaye tuondolea jiwe? Wakati wanakaribia kufika, hilo swali lao limejibiwa, jiwe limeshaondolewa, na sio kuondolewa tu, Yesu hayupo, amefufuka. Bwana apewe sifa. Kuna mambo mengine tukichukua hatua ya imani, Bwana anayeshughulikia. Wakati mwingi tunaangalia ukubwa wa maneno ama ukubwa wa mambo, tunaingiwa na hofu na tunakatishwa tamaa kupursue kile ambacho tunataka kukifanya. Praise God. Some people tuna fail our mission because of fear. We fear the situation, then tuna give up, tunakosa kuendelea na kupursue our vision, tunakatishwa tamaa na tunaachana nao. Lakini inatupasa tuwe na ujasiri ya kwamba hili jambo hata kama ni ligumu, hata kama Linaonekana kuwa likubwa, haliwezi kumzidi Mungu wetu kulitimiza, haliwezi likamshinda Mungu kulitenda katika maisha yetu. Praise God. Wakaenda wakiwa na imani ya kwamba watafika watimize malengo yao, na kabla kufika, Bwana amesha tenda hilo swali lao limeshajibiwa, na kile walikuwa wanaenda kufanya already Mungu ameshatenda muujiza. Wakawa kwanza kushuhudia, wanaambiwa ya kwamba Yesu ambaye mnamtafuta hayupo tena. Bwana apewe sifa. Yule ambaye mnamtafuta hayupo, amefufuka alivyosema, alivyokuwa akiwaambia ya kwamba nitateswa, nitauawa na siku ya tatu nitafufuka kutoka kaburini. Walipofika mahali pale, wanashuhudia ya kwamba Yesu hayupo tena, amefufuka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wanaambiwa mnayemtafuta hayupo mahali hapa. Praise God.
Amen.
Kumbuka alichowaambia wakati alikuwa pamoja naye. Kumbuka maneno aliyokuwa akiwaambia ya kwamba siku ya tatu atafufuka. Sasa hayupo tena, amefufuka alivyosema. Praise God.
Amen.
Yesu ameshinda mauti, na malaika anaendelea kuambia wale wanawake watatu, amewaambia Yesu Mnazareti aliyesulubiwa amefufuka, hayupo hapa, hayupo hapa. Tazama mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulie kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yule ambaye mnamtafuta hayupo tena. Kumbuka alivyokuwa akiwaambia, alipokuwa akiwaambia ya kwamba atafufuka, amefufuka. Nendeni mkawaambie wanafunzi wake. Praise God.
Amen.
Tuwe na imani na katika kufufuka kwake Yesu Kristo kuna ushindi. The significance of resurrection of Jesus Christ. Katika kufufuka kwake kuna ushindi. Victory over death. Through the resurrection of Jesus Christ we have victory over death. Through the resurrection of Jesus Christ we have victory over death. Tuna ushindi juu ya mauti ama kifo kupitia kufufuka kwake Yesu Kristo. Tunapata ushindi juu ya kifo. Unaposoma katika kitabu cha Matthew chapter 27, Matthew chapter 27, Matthew chapter 27, verse 52, 27:52. Biblia inasema makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kifo cha Yesu kilisababisha ufufuo. Biblia inatuambia kwamba miili iliyolala, walio mwamini Mungu, waliokuwa watakatifu wakati huo, kifo kupitia kifo cha Yesu Kristo, Biblia inatueleza ya kwamba makaburi yalifunguka na wafu waliokuwa wamelala, waliokuwa watakatifu waliweza kufufuka wakati huo. Praise God. So tunapata nguvu ama ushindi juu ya mauti, ushindi juu ya kifo. Praise God. So kufufuka kwa Yesu kunatupa ujasiri ya kwamba kifo hakina uwezo juu ya mwanadamu. Kifo hakina uwezo. Biblia inasema wale ambao wanamwaminia Mungu, hao sio kwamba ni kufa wanakufa, bali ni kulala. Biblia huwa inatumia neno kulala, maana wakati mtu amelala ataamka, kumaanisha kwamba wote ambao wamelala katika Yesu Kristo, wakati Yesu atakaporudi, hao wote waliolala wakiwa ndani yake wataweza kufufuliwa tena. Praise God. Wataweza kuishi tena. Kifo hakina uwezo juu yao. Number 2, the resurrection of Jesus Christ demonstrates God's power. It demonstrates God's power. The resurrection of Jesus Christ demonstrates God's power. It demonstrates God's power. Inadhihirisha nguvu za Mungu. Kufufuka kwake Yesu Kristo kunadhihirisha nguvu za Mungu. Tutasoma katika kitabu cha Philippians chapter 3 verse 10. Pia tutasoma, tutaangalia Romans chapter 1 verse 4. Romans chapter 1 verse 4. Na Philippians chapter 3 verse 10. Tutaanza na kitabu cha Romans chapter 1 verse 4. And he and was declared to be the Son of God in power according to the Spirit of holiness by his resurrection from the dead. The Son of God in power according to the Spirit of his of holiness by his resurrection from the dead, Jesus Christ our Lord. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Romans. Tena tunaweza soma hiyo Warumi chapter 4 verse 24. Romans, the same book, Romans chapter 4 24, chapter 4 24. Chapter 4 24. But for ours also it will be counted to us who believes in him who raised from the dead Jesus our Lord, who was delivered up from our trespasses and raised for our justification. Tunaona ya kwamba katika kufufuliwa kwake Yesu Kristo inadhihirisha nguvu na uwezo wa Mungu wetu juu ya mambo yote. Inadhihirisha ya kwamba Mungu wetu ako na uwezo, ako na mamlaka juu ya vitu vyote. Hakuna jambo ambalo Mungu hawezi akalifanya katika maisha ya mwanadamu, ama hakuna jambo ambalo Mungu hawezi kulitekeleza katika ulimwengu huu. Yeye anafanya mambo yote yote ambayo hata yanaonekana kwamba hayawezekani, yeye ana uwezo wa kuyafanya kama apendavyo. Through resurrection of Jesus, there is foundation of salvation. We have foundation of salvation. We have foundation of salvation. Kupitia kufufuka kwa Yesu ndipo tunakuwa ama tunapata msingi wa wokovu, ama wokovu unapatikana kupitia kufufuka kwake Yesu Kristo. Naposoma kitabu cha Wakorintho 15 mstari wa 14 mpaka 17, Paulo anaeleza, anaongelea kuhusu Yesu Kristo na anasema ya kwamba kama hangefufuliwa, injili tunayoihubiri kwetu haingekuwa kweli. Kama yeye hangefufuka, hatungeweza kupata injili ya kuhubiri, lakini kwa sababu yeye alifufuka, ndipo tunapata injili ya wokovu. Kuna vitabu ambavyo tutasoma, lakini tutasoma kimoja. Kuna First Corinthians chapter 15 verse 14, tuko na First Peter chapter 3 chapter 1 verse 3, First Peter chapter 1 verse 3, na kuna Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12 na Petero wa kwanza mstari wa 3. Petero wa kwanza mstari wa 3. First Peter chapter 1 verse 3. Chapter 1 verse 3. Biblia inasema ya kwamba ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Praise God. Sema ya kwamba ahimidiwe Mungu wetu ambaye kupitia yeye mwanawe Yesu Kristo tumezaliwa upya, tumefanyika upya, tumeokolewa na tumepewa urithi wa kuwa wana wa Mungu, urithi ambao hautaharibiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So katika kifo cha Yesu na kufufuka kwake tunapata wokovu. Paulo anasema kama hangefufuka hatungeweza kuhubiri, lakini kwa sababu tunahubiri habari za yeye aliyekufa na akafufuka, na sasa yeye yu hai, ndiposa tuna habari njema za kumhusu huyu aliyefufuka. Point number 4, tukimalizia, through resurrection of Jesus we have promise of future resurrection. Promise of future resurrection. Ahadi ya ufufuo wa usoni, our future resurrection, inatupa imani kama Wakristo ya kwamba kuna ufufuo hata baada ya sisi ama baada ya kifo cha mwili kuna ufufuo. Ukiangalia katika kitabu cha 1 Corinthians chapter 15 verse 49 to 52. Then tutasoma katika kitabu cha John chapter 11 verse 25 to 26. Na kuna kitabu cha Isaiah 26 to 20 to 26 verse 19. Isaiah 26 verse 19. Inatupa tumaini ya kwamba wote ambao wamelala katika Kristo, wote ambao wamelala wakiwa wamefata maadili ambayo yanahitajika, wale ambao wamemkubali Yesu Kristo na kukaa ndani yake, hata japokuwa wamelala, bado kuna uzima, bado kuna maisha ambayo watayapata, maisha mapya, maisha ambayo Mkristo anaishi akiyangojea, Mkristo anaishi akiyatazamia, Mkristo anaishi kwa kujikaza ili wakati huo aweze kupata maisha ambayo hayana uharibifu, maisha ambayo ni ya milele, eternal life, eternal life. We have future of eternal life. We have been promised for eternal life. Praise God. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba atakapofunuliwa mwana wa Adamu, wale wote ambao wamemtii Kristo na kukaa katika mienendo ama maagizo yake na kufanya yale ambayo inahitajika wafanye kama watoto wa Mungu, Biblia inasema watabadilishwa na kufanana na yeye. Praise God. Watafanyika kubadilishwa na kufanana na yeye. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwisho, the resurrection of Jesus Christ is the fulfillment of God's promises. The fulfillment of God's promises. The resurrection of Jesus Christ is the fulfillment of God's promises. Acts chapter 7, verse 35 to 38. Acts chapter 7, verse 35 to 38. Kifo cha Yesu Kristo ni timizo ama utimizo wa ahadi za Mungu. Praise God. Hallelujah.
Amen.
So katika kufufuka kwa Yesu Kristo tunapata ushindi na tunakuwa na ujasiri ya kwamba We have eternal life. We have life after this that we have this world. So kwa sababu ya wakati nitaomba tufike hapo ili tuweze kutumia wakati ambao umebaki katika maombi. Amini ya kwamba tutabarikiwa na Mungu. Acha tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu twalitukuza jina lako, twalinua jina lako, tunasema asante kwa wema na fadhili zako, kwa upendo wako, kwa uaminifu wako Jehova. Asante Yesu kwa ajili ya ufufuo wako, maana katika ufufuo wako Baba tunapata tumaini la uzima wa milele, tunapata tumaini na nguvu katika jina la Yesu. Jina lako litukuzwe Bwana, jina lako liinuliwe, jina lako liheshimiwe, maana hakuna kama wewe Bwana. Asante kwa yeyote ambaye amesikia neno lako asubuhi ya leo. Kupitia neno hili Bwana, wacha akapate nguvu zako na ushindi katika jina la Yesu. Utukuzwe na uhimidiwe katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Praise God.